Maeneo ya Mwenge hapo ambako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kiliwakaribisha Singida Black Stars katika mwendelezo wa michezo ya ligi hiyo, ambapo wameweza kupata alama 3 na goli 1 baada ya kupata ushindi huo wa mwendelezo wa michezo hiyo ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Goli ambalo limefungwa na Dese Mukwala, ambapo ndiye ambaye ameweza kuwapatia alama 3 na goli 1 hilo. Baada ya mechi kumalizika, David Ouma, kocha wa Singida Black Stars, tupe tathmini ya mechi namna ambavyo ilivyokuwa kwa ujumla. Wewe umeitazamaje David Ouma na namna ambavyo ulivyoweza kuona kupoteza kwa Singida Black Stars goli 1-0? Kwa vipindi vyote unaweza kutuambia ulivyotazama.
Kitu muhimu, najua tulikuwa tuna face Simba ambayo imetoka kupoteza katika zile shirikisho. Ilikuwa unfortunate, ingekuwa vizuri kama angeshinda lile kombe, lakini sometimes inatokea katika mechi. Of course, ukiangalia Simba kwa sasa hivi nilisema ni timu ambayo wanajua kutumia muda na wanajua kutumia space, kwa sababu unaangalia wanacheza 1-2 touches, wanaweza kurun in behind the defense ya mpinzani. Ukiangalia tulijaribu kwa control dakika 35 ni 0-0. Of course dakika 36 hivi katika wide area mahali ambapo Simba wanacheza asilimia 52 katika mchezo wao, ilikuwa 1 against 1. Nafikiri defender wangu angeweza kutap hiyo mpira vizuri, no goal. So I think tuli concede from Simba individual mistake sisi wenyewe, but kama coach tuna live na tuna grow out of it. But second half tumecheza very fantastic play. Jonathan Sowah akatake on the defender, akatake on the keeper. Reality is a straight penalty and a straight red card. It's 1-1 at halftime. So, Singida 11 players, 1 goal. Simba 1 goal, 10 players. Game imechange forever. Second half tumecheza sawa 11-11, thank you very much. Tumekuja katika second half, see another situation there. Tumeimpose Simba, tumepush Simba mpaka 25 meters from their own goal. Tumeimpose our game to Simba in the second half. So inamaanisha timu yangu imegrow kwa sababu tunaangalia CAF ticket. Tumelipata na nafikiri upinzani wetu wa leo inatupea kidogo kwa ile ambayo tunaita kucontrol emotions zetu, but also kwa resilience, kwa sababu ukikosa penalty mbili, first half one penalty, second half two another penalty, it's big. That's why tunasema technology may catch up with us. Soon, soon, okay, soon itakuwa similar kila pahali. But for me as a coach, I think kwa game, in terms of the game, I congratulate my players how far we are. Lazima tuzidi kuwa na tamaa, tuzidi kuwa na desire, kwa sababu hiyo ndio ligi letu sasa hivi imeanza kuwa competitive vizuri, tujitayarishe vizuri, tunapata na back to back na Simba, tunarudi Babati for the semi-finals. Maybe nimepoteza katika ligi, I'm winning it in Babati.
Amepoteza katika ligi, atakwenda kushinda Babati. Kwa nini sasa Babati? Ni mechi nyingine ambayo wanaenda kukutana na Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla sijarejea kwako hapo Salum Nolela, pengine tumsikilize David Ouma sababu anazozitoa baada ya mechi hii ya kwanza kufungwa, ile ya pili ambao wanakwenda kukutana Babati kule.
I lose in the league today, I'm winning it semi-finals in Babati.
Ni kwa makosa ya maamuzi.
It's two penalties. You cannot miss two penalties in the game. What is important? The better team lost today. The better team lost today. Kitu muhimu ni dakika zile za kwanza za mechi, nimekueleza kuwa Simba wanacheza pressing dakika 20 ama 25 kwa mechi zao. Ukiweza overcome that one, then of course uko na bigger chance ya game. I think today hata wewe mwenyewe umekuwa katika game, tumekuwa na bigger chances of the game. Tumekuwa more chances than Simba today. Of course, kama team najua kwa sasa hivi it's not easy to convince you because I've lost. It's not easy. Si rahisi kukushawishi kwa sababu nimepoteza, lakini nimepoteza kwa sababu ya nini? Ni red card penalty. Finish. Red card penalty. Hiyo ndio aggression inakupa. Unaweza penda kuanalyze mechi kwa kivyovyote. Sasa hivi mimi timu yangu inaenda katika CAF. Simba kwa CAF, Azam kwa CAF, Yanga kwa CAF. Sawa. Kitu muhimu ni si analysis, kitu muhimu ni outcome. Mechi imeisha vipi? So naweza ka analyze, lakini the dominance of the game today, maybe Simba walikuwa na fatigue, maybe hawakuwa na fatigue, maybe ningepata two penalties ningeshinda. So tunaachwa na hizi kwa sababu ya yale vipengele ambazo nazungumzia.
Lakini nataka kusema kongole kwa wachezaji wangu kwa sababu tumeweza kujisukuma kwa kila mpangilio tulikuwa nao. Ndio kwa maana leo unaona mechi hata mashabiki nafikiria wamechelewa kutoka kwa stadium kwa sababu wanajua kwa mawazo yao kidogo Kenya wameona. Wamejua Kenya wameona, sivyo?
Sawa, ni maneno ya David Ouma, huyo kocha wa kikosi cha Singida Black Stars, kama alivyoweza kusikika hapo akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo matokeo yalivyoweza kuwepo kwenye mechi hii. Salumu Mnolela, pengine Simba wamebebwa,
Sasa nitumie neno kabebwa au nitumie neno maka hapo kuna makosa ya muamuzi. Yani kuna makosa ya muamuzi ambayo yamewanufaisha Simba ambayo yamewasili Singida kwangu, ambao nimeyaona ya wazi kabisa. Yani muamuzi alikuwa ana makosa na alipokosa ambalo kalifanya pia muamuzi ambalo limenufaisha Singida kwenye mchezo huo huo
ni makosa ya kibinadamu au makosa ya kimakusudi eh?
ya maksudi kabisa, na declare kusema ya maksudi, sio ya kibinadamu.
Maana yake kwa kauli yako hiyo Simba amebebwa.
Kwa sababu wewe ukiwa referee alafu unafanya makosa ambayo kila anayetazama mpira yani anakubali kwamba ile referee haujatenda haki, matukio mawili mfululizo ya kufuatana. Na kosa la kwanza lilikuwa penalty ambayo alitakiwa apate Jonathan Sowah.
Kosa la kwanza kwa mtazamo wako wewe.
Na kile kwa mtazamo wa mtu yoyote aliangalia mpira sio wa kwangu.
Sasa hapa si tunazungumza na wewe.
Ndo nasema yani
Kuna wengine tukiwauliza hapa wa Simba wanaweza wakakataa, wakasema fair challenge ile.
yani ile Jonathan ya kwanza Jonathan Sowah alikuwa apate penalty na red card apate chamu. Umeelewa vizuri, yani sheria sasi kama angefuatisha sheria. Ya pili ni bwana mdogo na Kevin Nashon alikuwa na kadi ya njano akacheza faulo ambayo ilikuwa ni counter attacks kwa Elie Mpanzu ambayo adhabu yake ni yellow card ya pili ambayo ilikuwa ni red card, Nashon aende nje. Kosa la tatu ni penalty tena Jonathan Sowah ndani ya boksi. Umeelewa, chezewa faulo tena ni ya red card na penalty tena.
Sasa imekuwaje makosa hayo ya kibinadamu? Na wewe jana tumezungumza hapa, ulisema katika watu waamuzi ambao wanawaamini wenye misimamo mikali ni pamoja na huyu ambaye amechezesha mechi ya leo.
Sasa ndo maana hata mimi nimeshangaa kwa sababu ninavyojua uwezo wa Sasi alafu na yale aliyoyafanya, ndio maana mimi ni ngumu kusema kwamba ni makosa ya kibinadamu, yani ile makusudi ile. Kwa sababu gani? Yani zikiletwa zile clip alafu mimi hata
Kwani unaweza kuyatofautisha makosa ya kibinadamu na makosa ya kimakusudi? Kwa nini?
kosa la kibinadamu ni kosa ambalo unakuwa la bahati mbaya hujaona.
Wewe una uhakika kwa position aliyokuwa amekaa ameona.
Yani yale matukio yote mawili yani ambapo hata sisi wote tulikuwa tunaangalia mpira ndo, no live kabisa.
Wewe umerudia.
Mimi sijaangalia kwenye TV mpira. Ndio maana kwamba unajua mimi nimetoka uwanjani sasa.
Wewe sio kwamba direction ya Jonathan Sowah alivyokuwa anakwenda na Chamu
Ndugu yangu, mimi nilikuwa live uwanjani huku kwa waandishi tunakokaa.
wanjani pale ile okay.
Kila mwandishi alisema zile penalti. Sasa sisi yani hatujarudia. Sasa ikiwa sisi hatujasomea, wote tumeona zile penalti. Na ya Kevin Nashon hiyo yellow card alijaribu kutaka kubalance baada ya kuacha ile penalty kule, akataka kubalance nisimtoe, na mimi nikasema huyu Nashon akirudi kipindi cha pili, maana muda ule ule sio mrefu akaenda half time.
Okay.
Akicheza tu faulo yoyote anamtoa kwa kigezo cha nilishakuonya. Sasa uzuri wa umma, kocha wa Singida akawa na akili nyingi, akashamuona refari mwenyewe sio mwenzetu, akamtoa Nashon kule kule.
Refari anatakiwa awe mwenzenu eh?
Yani awe katikati fair, akaona refari huyu yani refari huyu hapana kwa kweli.
Katikati yeah. Yaani achezeshe fair. Sawa.
Yani kwa kifupi refari kaiua mechi leo.
Sawa, kifupi refari kaiua mechi. Mimi niendelee kuwashukuru Yas ambao ndio ambao wametupa nguvu kubwa sana hapa, na mtandaoni ni kwa moto sana kila siku. Unapitwaje sasa kubwa zaidi michongo inakamatika vizuri.